Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe unapoota ndoto tatu, jua Mungu anakuonesha kwamba hata kama upitie majaribu vipi, bado unaweza kuvuka. Unachohitaji ni kutokata tamaa. Inawezekana umetenda dhambi au umeishi maisha yasiyopendeza au vitu visivyofaa vinaendelea kwenye maisha yako, lakini Mungu anakuambia ukiamini leo ukabadilika, ataweza kusaidia. Kusoma kile kitabu cha Marko 15:21 mpaka 25, tunaona pale Yesu anabebeshwa msalaba, tunaona Yesu analazimishwa kunywa mvinyo, tunaona Yesu ananyang'anywa mavazi yake na kuanza kupigiwa kula. Sasa ndoto hizi tatu unapoziona, Mungu anahitaji bila kujali unapitia nini, bado unaweza kumwamini na akakuokoa. Ndoto ya kwanza, unapoota umebeba msalaba, ni ishara ya mateso, maumivu, changamoto, vizuizi, vikwazo, majaribu, lakini pia ni ishara ya kuelekea ukombozi kutoka kwenye mateso, ambapo Mungu anakuonyesha kwamba ni kipindi kidogo tu cha kusurubika, lakini Mungu atakuokoa. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa unalazimishwa kunywa pombe au mvinyo, ni ishara ya dhambi, ishara ya maasi, ishara ya kukosa baraka, ishara. Ndio maana unashangaa Yesu alikataa kabisa. Kwa hiyo unapoona unalazimishwa na unakataa, ina maana Mungu anataka uache dhambi, usije ukakubali kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, lakini pia kuchagua njia isiyofaa. Kwa hiyo ina maana ni kazi ya adui ya kutaka kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo Mungu anataka uepuke ili aweze kusaidia. Tatu, ndoto unashangaa unanyang'anywa mavazi na unashangaa yanagawanywa kwa kupigiwa kura. Hiyo ni ishara ya aibu, ishara ya kudharaulika, ishara ya kudhalilika, ishara. Yesu alipofanyiwa hivyo, ina maana lengo lilikuwa ni kumdhalilisha, kumwonea. Ndio maana maandiko anasema alidhalilishwa ili sisi tuokolewe, alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, alipigwa na kunyanyaswa, na kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Kwa hiyo mateso ya Bwana Yesu ni faida kwa maisha ya Wakristo. Tunachotakiwa ni kujua password ya kuanza kutembea na neema yake na imani na upendo. Maisha ya watu wengi duniani hatujui tunapopitia changamoto, vikwazo, vizuizi, mateso, maumivu, tumekuwa ni watu ambao tunachoka, tunakata tamaa, hatutaki kujaribu, tunajiona hatufai. Ndugu yangu, nataka nikupe uhakika, bado unaweza kuinuka tena, bila kujali bosi wako amegeuka, bila kujali wazazi wako wamegeuka, bila kujali ndugu zako wamegeuka, bila kujali maisha yako wenyewe au watoto wako wenyewe wamegeuka ni mwiba. Chochote unachokifanya hakifanikiwi. Njia za maisha yako ni majaribu. Lolote unaloligusa halileti matokeo. Leo nataka nikutie moyo na nikwambie, bado Yesu anaokoa, bado Yesu anaponya, bado Yesu anasafisha, bado Yesu anatengeneza, bado Yesu anarejesha kila kilichopotea. Unachohitaji ni kutembea katika uaminifu, kutembea katika kumwamini na kutembea katika rehema yake na neema yake. Mimi nataka nikwambie, chochote kinawezekana kwa Yesu ukiamini leo na ukachukua hatua. Ndoto hizi unapoziona, hakikisha unamwambia Yesu, nahitaji kukuona wewe, nahitaji msamaha wako, nahitaji rehema yako. Mwombe rehema akusamehe, wasamehe wote waliokukosea, wasamehe na wewe kuwa mwenyewe kujisamehe na kuachilia. Baada ya hapo, mwambie agize malaika waweze kukusaidia kuweza kupita hayo majaribu na vikwazo. Baada ya hapo, tamka baraka juu yako na maisha yako, fungulia kibali na neema, kwa sababu ukisoma Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaoupenda ulimi watakula matunda yake. Lakini ukisoma Mathayo 18:18 anakuambia amekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani. Leo nataka nikwambie wewe si mtu wa kawaida. Kumbuka Mungu alipokuumba alikupulizia pumzi ya uhai na akakupa nguvu katika ulimi wako na maneno yako na maongeo yako na kila unachokitamka. Leo ukianza kugundua siri hiyo, ndugu yangu, unaweza kujenga chochote ndani ya muda mfupi na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Mungu akupe neema, akupe pumzi isiyo ya kawaida itakayoweza kubadili historia ya maisha yako na kila kitu kinachokuzunguka. Na kuombea kwa Mungu Afanye mambo makubwa kwenye maisha yako kirahisi sana. Nataka nikukumbushe, usiache kutufuatilia, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kujitoa kwa ajili ya Injili rafiki yangu, usiache kusapoti huduma hii ili uweze kuwafikia mamilioni ya watu na watu wazidi kufunguliwa, kubarikiwa, kuinuliwa. Na kadri wanavyobarikiwa, na wewe nyota yako inang'ara na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kutafuta vitabu vyetu, kwa sababu mamilioni ya watumishi, mamilioni ya waumini, mamilioni ya watu wengi wameona matokeo yasiyo ya kawaida. Hiyo ni kwenye uchumi, hiyo ni kwenye masuala ya mahusiano, hiyo ni kwenye masuala ya kiroho, ya ndoto, ya maono, ya kujua kusudi la kuumbwa kwako na kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa sana na Mungu. I love you so much. Jesus loves you. Our Holy Spirit loves you. Our beautiful Holy God loves you so much. I love you. Thank you for watching.